Naam, asante sana Oscar Urasa, the MVP, mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji vile vile wa TBC Taifa. Tuko hapa Makumbusho jijini Dar es Salaam ambapo leo basi TBC tukiwa tumealikwa basi na Wasafi, tuko hapa kwa ajili ya kujumuika pamoja kuelekea uwanja wa Taifa. Yote hii ni katika kuleta umoja, ushirikiano, upendo na kuhamasishana kuendelea kufanya mazoezi kama tunavyoambiwa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tuendelee kupiga tizi ili miili tuendelee kuwa imara, hata maradhi mengine mengine yote yataendelea kukimbia. Mimi ni Hamisi Olela, Bob Data Super Sub Striker, na leo hapa bwana nipo na Evelyn kama kawaida, anafanya mambo mazuri na nitakuonyesha kile ambacho kinakwenda kufanyika makundi mbalimbali, na moja kati ya viongozi wa msafara huu ni Maulid Baraka wa Kitenge ambaye napiga naye story mbili tatu. Unajua leo kuna vitu vingi vinakwenda kufanyika, mbali na jogging kuna game itakwenda kupigwa pale.
Ndio.
Maulid, umejipanga vizuri leo, vijana wa TBC wako vizuri, kuna vijana damu changa.
Bwana, nimewaona TBC. Kwanza nimefurahi, hongereni sana, mmekuwa na klabu yenu ya jogging. Hii inaonyesha kabisa kwamba mko sawa sawa. Maanake unajua mazoezi bwana yanajenga afya na afya ndio inakufanya wewe ufanye kazi. Kwa hiyo kusema kweli, hongereni TBC na hongereni pia kwa kuungana nasi leo katika jambo hili. Hili jambo linaleta umoja na nyinyi mtakuwa na jambo lenu, najua uko mbeleni na sisi tutaungana na nyie. Ndio inaleta umoja kwa sababu sisi wote ni media. Tukifanya hivi tukawa tunaungana, tunashirikiana, jambo zuri.
Pale maji ili turudishe nguvu kidogo, tunaendelea mpaka kwa mkuu wa mkoa wa Ilala pale.
Tunakwenda kuona vile vile ambapo leo wengi sana wamejitokeza na hamasa hii imewafanya hata na kina Vera unaweza kuwaona leo hatuwaoni
Ilala pale pia tutakunywa maji pale, turudishe nguvu tulizotoa. Baada ya hapo mambo ni uhuru. Tumewasha na Tigo 2021, leo ndio fainali. Twendeni kazi sasa, kundi la kwanza twende mbele, tuanze kuondoka. Twende shangwe, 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 twendeni.
Asante sana, ni moja kati ya wadau wa TBC ambaye ameonyesha vizuri kabisa.
Kinge tupe na muziki hiyo.
Wapo wengi ambao
Wakati huo tunaomba kiongozi yule kiongozi.
picha na leo yuko vizuri. Bwana Mauki, mbona kama leo uko mazoezi? Kweli uko vizuri.
Mziki atakuwa tangulie mbele. Nyuma tuko nyuma. Twende kazi mzee. Tumewasha, tumewasha.
Mbali na hayo kutakuwa vile vile na mchezo wa mpira wa miguu ambao utapigwa katika uwanja wa Mkapa. Mambo yote yatakuwa
Twende, twende sasa.
hapo kila mmoja uwanja kumalizia mtanange. Twende sasa tusikie.
Washa moto wake, washa moto wake, washa moto wake, washa moto wake, wapi? Hapa. Wapi tena? Hapa. Wapi? Hapa. Wapi wewe? Hapa. Wapi? Hapa. Wapi wewe? Hapa. Mama Jojo, Mama Jojo, Mama Jojo, Mama Jojo, Mama Jojo, Mama Jojo,
Naam, Oscar Rasa, ndivyo hivyo, unaona mambo jinsi yalivyo, na mchaka mchaka huu basi utakimbia mpaka uwanja wa Mkapa, lakini baadaye vile vile kutakuwa kuna game kali kabisa ya TBC wakicheza na Wasafi Media. Nikwambie tu mambo yote mazuri, endelea kubaki na TBC kweli na uhakika kuweza kufahamu mambo mengi. Namshukuru sana Nelly Nice na Evelyn ambayo tulikuwa nao hapa, mambo yote uwanjani.
Pamoja wewe jamani, nikwambie kitu kimoja kule.
Tumeendelea kuhimizwa sana kufanya mazoezi.
Kuna siku moja bwana, yaani nikwambie siku nyingine, yule jamaa bwana
Mazoezi
Miongoni ambao bado naendelea kukutajia wewe ambaye uko nyumbani na unatufuatilia kupitia TBC, ujue tu kwamba leo shughuli sio ya kitoto hata kidogo. Mtoto hawezi akatumwa sokoni leo, mtoto hatumwi sokoni leo.
Sawa.
Kuna Young Dee kama kawaida yuko ndani, Mabantu, Madi, Lulu Diva, Nina, Mitozi nilikwambia hapo awali, yuko Baba Levo, lakini vile vile yuko Whozu,
Dar es Salaam. Ndio. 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 Uwezo.
Badesti yuko pia, Dulla Makabila.
Aha. Aha.
Ngoma yake ile pale kufa.
Umeniaje kufa? Hivi unajua kama mimi ndio meneja wake?
Nafanya vizuri sana moja kati ya ngoma ambayo huwa napenda haiwezi ikaisha bila
Unajua hilo kwanza? Nakuuliza kule.
Juhudi hizi na sisi ni jadi yetu katika masuala ya michezo.
Kombaini ya waandishi habari wako wapi?
Kwa hiyo tumelipokea hili na tumekaribishwa, na sisi tutawakaribisha. Tunayo mengi zaidi ambayo tunayafanya, tuna jogging zetu ambazo tunazifanya kila siku ya Jumamosi, na tunahakikisha katika mambo mengi zaidi tutashirikiana na wadau.
Mkule, kombaini ya waandishi habari wako wapi?
Leo tu nikueleze tu ndugu yangu Holela ni kwamba tumepokea mialiko isiyopungua 6. Tayari nina barua hapa ambazo tumeweza kuletewa na hawa ndugu zetu mbalimbali. Hii yote inamaanisha kwamba TBC tuko vizuri katika kuweza kuwakilisha katika masuala ya michezo.
Basi Tigo ingia uwanjani. Bora besti wapo.
Dar es Salaam hapa kunakuwa kuna joto sana. Mnafanyaje, mnafanya mbinu gani kuhakikisha kwamba watu wanakuja kwenye mazoezi na hawapati athari ya jua kali?
Kwa bahati nzuri muda wetu ni saa 11:30, kwa hiyo tunakuwa tumejipanga toka saa 12 wakati tayari tushamaliza. Na kwa hapa leo tumefanya mazoezi, bahati nzuri leo ilikuwa rafiki kufanya mazoezi, kwa hiyo hatujapata shida yoyote.
Kimsingi mazoezi ni afya, ni furaha, ni ajira, kwa sababu kama utaweza kufanya mazoezi, kama utaweza kuwa ni mchezaji wa mpira, lazima ufanye mazoezi. Huwezi kucheza mpira kama hufanyi mazoezi. Hauwezi kuwa mwanabondia kama hufanyi mazoezi. Hauwezi kuwa mtangazaji mzuri kama hufanyi mazoezi ukawa na pumzi nzuri. Kwa hiyo kimsingi kwamba mimi niwape changamoto Watanzania mbalimbali ambao hawafanyi mazoezi. Mazoezi yanaweza kukupa ajira. Sisi tunao mfano hai, tuna vijana karibu watano, wawili wamekuwa watangazaji, watatu wamekuwa ni wachambuzi wa mpira mahiri kabisa hapa Tanzania. Wote tulikutana nao Coco Beach, tukafanya nao mazoezi, baadaye tukagundua na vipaji vyao, tukaweza kuwapa njia, na leo tunapowaambia wana ujira wao, wana uhakika wa kulisha familia zao na maisha yakaendelea kusonga mbele.
Baada ya kupiga jogging asubuhi kutoka makumbusho mpaka uwanja wa Uhuru, kwenda kupiga kandanda hapa safi kabisa, TBC Warriors wanacheza uwanjani. Mambo yamekuwaje? Mambo yamekuwaje hapa uwanja wa Taifa, uwanja
Mtoto wa nyumbani Chege Chigunda atakuwepo, sawa, kama kawaida.
Yeah, man. Okay.
RJ the DJ
The DJ Awote.
wote, sawa, ya Bigwa yupo ndani.
Yeah, man.
Mpira unataka matokeo. TBC wako vizuri, wanacheza kitimu zaidi, na sisi wenyewe tuko vizuri, tunacheza kitimu.
Shida iko wapi? Ni jamani, ni huyu bouncer wa Diamond tumtoe au vipi?
Yaani kiuhakika hapa ilikuwa burudani, yani tumeshindana tu. Unajua mpira wa kisasa unaamua movement za watu.
Huyu ni bouncer wa Diamond, je, shida
TBC kidogo wao wanaonekana kidogo upande wao wazito, lakini kimpira wako vizuri. Kwa hiyo movement zetu sisi ndio zilizoamua game hiyo.
au tumtoe?
Ndani ya shirika la utangazaji Tanzania TBC ipo
Kama kawaida.
Haya.
TBC Jogging Club, ambapo ndani yake basi wafanyakazi wanakutana kila Jumamosi kuhakikisha kuwa wanakimbia angalau kilomita 10, kilomita 5 kupata afya na kuongeza maarifa mbalimbali.
Ametoa albamu yake unajua leo. Unajua albamu ya Rayvanny leo iko tayari sasa hivi kwenye platform mbalimbali.
Pia kukutana na kubadilishana mawazo. Hakika mazoezi ni sehemu muhimu sana hata unapokuwa sehemu za kazi.
Ukiingia pale una book, yani sasa hivi mambo kidigital. Unaweza ukabook albamu.
Nikwambie tu, hakikisha angalau kilomita
Bwana Kim jana alielezea kwamba unaweza ukabook album ya Rayvanny.
hapa